Wakati mataifa mbalimbali duniani yanapoendelea kubuni njia za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, uchafuzi wa bahari unasalia mojawapo ya changamoto kuu zinazohitaji uingiliaji kati wa haraka kupitia mbinu kama usafi wa fukwe za bahari ili kudumisha viumbe wa baharini na kuimarisha uchumi wa bahari. Katika zoezi la kusafisha ufukwe wa bahari Nyali, meneja wa shirika la usafiri wa bahari kwa nchi za Mashariki, Kusini na Kaskazini wa Afrika, MOESNA, Bwana Harold Kalimina, amesisitiza athari za plastiki na uchafu mwingine kwa bahari.
As MOESNA, we believe in a greener environment, and we feel it is the small things that actually matter. For instance, here we're doing the beach cleaning. As you know, plastics actually affect the marine life. So we've come here as a team.
That we have collected a lot of this waste material, especially these plastics. Plastics do not decay. So when you litter the area with these plastics, remember that if you not pick it by somebody else, it will remain there forever.
Aidha, Aderic Kagezi, afisa wa bandari, usafiri na huduma za bahari, ameonya hali huenda ikawa mbaya zaidi ya sasa iwapo hatua mwafaka hazitachukuliwa, kauli ambayo imeungwa mkono na Elvis Kasha ambaye amewasihi vijana kutumia fursa hii kuchangia kwenye usafi wa bahari.
So the situation, as I can see, is not that much bad, but the way it is going, it might be very bad in the future. So we need to start now cleaning our beaches.
Vijana wengi wanalia, wanasema kwamba hawajaajiriwa, lakini fursa hii inaweza kupatia, hujui ni nani utakutana naye ama hujui ni njia gani itakujengea. So ni vizuri sana wakijijumuisha kwenye vitu kama hivi. So vijana tutoke pale nje, tutokeni pale maskani, tuacheni zile starehe ambazo hazitujengi sisi kwenye maisha, tufanye vitu kama hivi, ni muhimu sana.
Vile vile, jamii kwa jumla imeombwa kuwajibika katika utupaji taka hasa kwenye fuo za bahari.
And as MOESNA, just want to urge the general public, issues of greener maritime environment involves each and every one of you. It is the small things that actually do that makes a change. For instance, if you buy soda, you have to ensure that you dispose it in the right manner. But what we are seeing is that people just come with different things, plastics, a bottle of sodas, beers, they just dispose of anywhere, including the diapers. So it is important when we come to the beach, while we are enjoying, you also ensure that all the waste is actually properly disposed of. So that
Hii ndio pia kuleta picha kubwa pia kwa jamii kwamba wacha liwe ni zoezi, lisiwe kwamba ati ni kwamba ni jukumu la serikali ama la kikundi fulani. Liwe ni zoezi ya sisi sote tujitolee. Lazima mazingira yetu yawe masafi.
As I have seen this area, I think maybe the people concerned here could put even some boards indicating that this should be a beach, a clean beach, so that people can know what they are supposed to do.
Fauka ya hayo, makali ya uchafuzi wa bahari yanaenda hadi majumbani, kwani upungufu wa samaki unatabiriwa kuongezeka miaka ijayo iwapo hali haitaboreka.
We are fishing. So when you pollute the maritime, that means also you are killing the maritime ecosystem. So if you kill the maritime ecosystem, that means we may also go without fish. We may miss fish on our plates. So that's important that we keep it clean.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Diana Isabella.